Beautiful moment nyingine tena tunakutana hapa hapa SNS, and of course unafahamu tukiwepo wawili mimi na Esco, mchongo mzima unaokuwa unahusika sana na ni IG Life. Mimi naitwa Chris Favors.
Naam, mimi naitwa Esco Donald, lakini naomba niongezee kitu kimoja niseme siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Hapa ni IG, kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Lakini Chris, tupo na fans wa damu kabisa wa IG wa SNS ambao kila siku wapo na sisi na wanatoa support kila time. So naomba nisome baadhi ya watu kuwakilisha wengine. Siwezi kuwataja wote, ila baadhi nitataja ili kuwakilisha wengine. Namuona Mariam Mariam, lakini pia namuona Mwajuma Mahundumla. Yes, kuna Wema Pingu, lakini tunamuona Anton Menza, Wema Kalam, Lilian Jeremia, namuona Frederick Augustine, namuona Mana L, Salma Othmani na wengine wengi ambao wako na sisi kwenye show kila siku. So
So big shout out to you guys ambao mmekuwa mkifuatilia IG Live wakati wote kupitia hapa SNS. Nikufahamishe kwamba ili kupata shout out hapa kwenye IG Live, make sure kwamba unaacha comment yako, lakini vile vile usahau kudondosha like vile vile, ili sisi tuweze kujua ni nani leo amepita kwenye show na ni nani ametazama, au sio bwana? So Esco atakuwa anapita na watu kama hao kwa kuwapa shout out hapa SNS. Eh bwana, karibu tena kwenye IG Live, and of course leo tena tuna story nyingine hapa SNS kupitia IG Live. Kama unafahamu kwenye IG Live tunapiga mastori yote ambayo yana happen Instagram na yanakuwa make headlines, au sometimes tunazua topics ambazo zinakuwa zina relate basi na maisha yale ya Instagram. Esco,
yeah, kabla hujaendelea Chris, naomba nikumbushe story moja. Nakumbuka zamani kipindi tunasoma ilikuwa ni primary. Kuna jamaa alikuwa ni mtu wa Mazingaombwe. Alisema anakuja kufanya manio show pale shuleni kwetu. So watu wakaanza kutoa hela siku moja kabla, wanafunzi wakalipia lipia, ilikuwa ni 100 100 ile.
kwa ajili ya kujiandaa na show sasa,
Kujiandaa kuja kuangalia Mazingaombwe, mauzauza yale, au sio? Alafu jamaa mwisho siku yenyewe imefika nini, akaingia mitini. Shule nzima tulimfuata nyumbani kwake kupiga mawe.
kwa ajili ya kutaka elezeni kwa sababu oh yeah.
Hakutokea katika show. Yeah, hivyo.
Safi, kwa anachokiongea Esco leo tuna story kutoka kwa Harmonize. Kama unafahamu, Harmonize ameshare siku kadhaa zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram akilalamika kilichomtokea Kenya baada ya yeye kwenda kule kwa ajili ya kufanya show. Umeona? Hakufanikiwa kufanya show kutokana na malalamiko kwamba hakulipwa kiasi ambacho yeye alikuwa anatakiwa kulipwa kabla ya kupanda kwenye stage.
Amelipwa advance au ilikuwaje?
Alipewa advance ya down payment wanasema.
Kwa hiyo ina maana walikubaliana labda baada ya show atapewa yote au ni vipi?
Kwa mujibu anachokilalamikia kwamba anadai kwamba walikubaliana kwamba kabla ya show lazima atakuwa amekamilisha malipo yake yote, lakini mwisho wa siku inaonekana promoters walizingua na hakulipwa kile kiasi ambacho alikuwa anatakiwa kulipwa. So alichokifanya ni kuamua kuingia mitini bila kutoka kwenye show.
Kwa hiyo ina maana fans walijaa kwenye ukumbi
Watu walikuja na wamelipa viingilio kwa ajili tayari ya kumshuhudia Harmonize.
kumsubiria.
Kama unaofahamu ana mashabiki wengi Kenya na nini, na watu wanaheshimu, that's why walikuja vile kwa ajili ya kupata burudani, lakini mwisho wa siku kilichotokea kwamba Harmonize hakuweza kupanda stejini na hakuonekana kabisa.
Lakini nimekuwa na maswali mengi Chris, unajua, na pia watu wengine wana maswali mengi. Kwa nini labda masaa matatu kabla hata manne, kama ingekuwa ni show jamaa hajalipwa, angetoa taarifa mapema kwamba sitaweza kufika. Lakini imefika wakati watu wamejaa kwenye ukumbi wanamsubiria aje, hakutokea. Kwa hiyo kama mimi nahisi uongozi mzima labda hata pia uongozi wa Harmonize na watu wengine wangetoa taarifa mapema kwamba ni imeshindikana, watu wakasepa.
Sawa, unachokiongea ni kitu kizuri, na by the way, kama unaofahamu, baada ya hilo kutokea, Wakenya nao wamekuja juu sana wakilalamika kwa sababu watu wamelipa hela zao, umeona, hawajafika, wewe hujafika kwenda kuperform, umeelewa? Unakuja kutoa sababu ya kwamba hukulipwa hela zako zote.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho mashabiki hawataki kukijua kwa sababu hakiwahusu.
Ni muda umeenda.
Licha tu ya muda, ni kitu ambacho mashabiki hakiwahusu kabisa, kwa sababu issue ya malipo ni ya wewe msanii na promoters, management na promoters ambao walikuwa wameandaa show.
Yeah. Yeah.
Wewe ulipost kwamba utakuja kufanya show, so mashabiki walikuja kwa sababu Harmonize kasema, hawakuja kwa sababu promoter fulani kasema, umeelewa?
Kasema ndio. Yeah. Kwa hiyo kwa maoni yako kwamba angefanya tu show ili kuwaridhisha mashabiki.
So cha msingi kilichokuwa natakiwa akidhi kiu ya mashabiki na kuheshimu yale mambo ambayo mashabiki, I mean, kuheshimu ujio wa mashabiki kwa sababu mashabiki wamekuja pale kuja kutazama show, ni heshima kubwa sana wameiweka, ushaelewa? Wamelipa hela zao, wameacha kazi zao wakiamini kwamba wanaenda kupata burudani. End of the day unakuja kusema okay, sijaja kwenye show kwa sababu sijalipwa, na issue ambayo haiwahusu au hahusiki kabisa na masuala ya malipo yako wewe na promoter wako, kwa sababu wewe na promoter nataka mmalizane na wao wapate burudani, ushaelewa bwana?
Anachoongea Chris anamaanisha au nilivyomuelewa kwamba pengine Harmonize angeamua kufanya show lakini mwisho wa siku azame mfukoni, unajua kufidia zile gharama. Maana unajua unapofanya show labda mkoani au hata nje ya nchi, ofisi inajua.
Lakini by the way tufahamu kwamba Harmonize sio kitu cha kwanza kumtokea. USA napo washaposti akilalamika kitu hicho hicho. Na hii Kenya imekuwa imerudia tena. Sasa najaribu kufikiria, unajua kwa mimi sikutegemea, yani hata kama nilikuwa hajalipwa, ilikuwa ni vizuri zaidi Kufanya show kweli, akapanda akaperform au akafanya njia yoyote ile ya kuwaridhisha mashabiki wake ambao walikuja kumtazama. Ushaelewa? Lakini nimekuwa surprised kuona management kubwa kama WCB nao eti wameingia kwenye, unajua ni kama naweza kusema ni kujiharibia. Kwa sababu gani? Huwezi ukawa wewe unakuja mpaka siku ya show hujui umelipwa ama hujalipwa.
Yeah. Ndio maana nikasema
Yaani unaonekana mikataba yao haiko serious kiasi gani.
ni kweli, unajua mpaka siku inafika ya tukio husika hujui kama malipo yamekamilika au vipi. Ndio maana mashabiki wengi wamelalamika na wana haki. Unajua mtu umemtoa. By the way, kuna comment nyingi za watu hapa tutazisoma, mtaona the way mashabiki wa Harmonize wa Kenya walivyozingua na kuumia juu ya issue ambayo imetokea juzi. Yeah.
Na baada ya kusoma comments za mashabiki vivyo tutaweka mitazamo. Kuna hoja nyingi sana za kuhoji kutokana na hichi kitu kilichotokea. Kwa sababu kama umepita kwenye post ile Harmonize ina zaidi ya comments 1000.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona Wakenya wanalalamika sana, wengine ndio hivyo, yani unajua zile watu wanalalamika tumeibiwa vitu vyetu, tumekuja kwenye show hujatokea, hela zetu inakuwaje?
Umezingua. Yeah.
Umeelewa vitu kama hivyo.
Okay. Naomba nisome ambacho Harmonize alikiposti baada ya issue kutokea kwenye ukurasa wake. Harmonize aliandika, binafsi najua kiasi gani pesa inatafutwa kwa ugumu, but kwa mapenzi yenu mliojitoa kuja kunisupport, sio kwa sababu mie ni special sana, ni kwa upendo wenu tu, ila kilichonisikitisha ni promoters kuchukua pesa za watu wasiopungua 4000 ya watu 4000 then wakashindwa kuja kumalizia payment iliyobaki na kukimbia. Hii inaumiza sana. Moja, ni dalili ya kunivunjia heshima na uaminifu kwa mashabiki zangu. Mbili, imeniumiza kuona watu waliojitoa kulipa viingilio vyao just for me wanadhulumiwa. Mwisho kabisa niseme samahani, akaomba wanio watu wa kule, lakini next time nitahakikisha tumelipwa do yote kabla ni come. Trust me, I'm so disappointed and I love you and I was extra ready. I did sound check and everything. This is too bad.
Okay, kwa sound check alifanya, mwisho wa siku hajaweza kufanya show.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa unaweza ukaimagine jinsi gani kwamba anakubali kwamba hawako serious yeye na uongozi wake. Kwa sababu gani? Mpaka siku ya show wewe hujui kama yani bado hujalipwa hela yako na umeshatangaza. Unajua ni mbaya sana kutangaza kitu ambacho huna uhakika, kwa sababu alitangaza kitu ambacho hana uhakika, hajalipwa, na alijua kwamba asipolipwa hawezi kwenda kupanda kwenye stage.
Ni kweli. Pengine aliwaamini, sio mara kwanza labda kufanya nao kazi akawa
I don't know, lakini unakumbuka kwamba promoters wengi wa Kenya wamekuwa wakilalamikiwa. Tiwa Savage na nadhani ashakutana na kadhia hiyo, umeona kwa akilalamika vitu kama hivyo.
Okay.
Watu wameingia mitini hawajalipa hela na nini, umeona. Lakini unavyojua unaenda sehemu kama hizo tayari kushakuwa na migogoro kama hiyo. At least basi kuwa na tahadhari.
Yeah.
Alafu kwa management kubwa kama WCB nilivyozungumza mwanzo, sitegemei kuona wakijiingiza na wakisaini mikataba ambayo inakuwa kidogo inaharibu image ama kuharibu kile kitu ambacho wamekuwa wakijenga kwa muda mrefu sana, ushaelewa.
Okay.
Wamepambana sana kutafuta jina la WCB limekuwa kubwa.
Yeah.
So right now at least basi tungeona tunategemea kuona wakifanya vitu vilivyo serious kidogo.
Okay. Chris ameongea vizuri sana. So right now naomba nikusomee baadhi ya maoni ya mashabiki Kenya. Uone jinsi gani watu wameumia ise. Huyu hapa bwana aliamua kuja ku comment kwenye post ya Harmonize, wa ni Mkenya, amesema bado uko Kenya? Alafu alama kuuliza unafanya nini Kenya? Rudi TZ. Kwa ajili yako simu yangu kaibiwa na huji sijalipa hata deni ya mshwari yenye nilikopa. Just event yako wewe tu wewe. I quite being a fan. Umeona?
Safi, na nitembee na comment ya mwingine anaitwa Lavender.diamond.5 Shella. Anasema yani ulituudhi sana Harmonize. Yani pesa yetu ikaenda hivyo tukaumia kwa baridi, vita, rape, yani kubakwa, case, kuibiwa, all this because of you.
Yeah.
Bora ungetujulisha mapema, it's so heartbreaking. Sijui kama utarudi tena Kenya, tena watu wakukubali. Mbona ukutuambia mapema ndio sisi tubebwe kitoto. Unaelewa, ukutuambia mapema ndio sisi tubebwe kitoto. Nishachukia kabisa WCB, nimehama.
I say, unaona amesema baridi, kuibiwa, lakini pia kubakwa.
Kubakwa.
Kwa ni issue ambayo kikweli mashabiki wa Harmonize Kenya imewakuta. Huyu mwingine ni shabiki yake pia, ameandika jishushe, Mwenyezi Mungu akuinue. Uliza Mr Nice atakupa taarifa kaka. I wasted my cash money on ticket kuja kuona hawa. Heri ningesevu ningoje Wasafi Night December. Umeona? Kwa hiyo yeah, festival yeah.
Wasafi Festival. Safi, na nisome na hiyo jamaa kaandika comment ndefu kidogo, anaitwa Ibrahim_Mayweather_Dininho. Ushaelewa? Anasema umefeli sana, hauna management, hauna mikataba ya kazi, umepewa down payments ila haukupewa albaki yako. Sasa utarudisha hiyo down payment?
Yeah.
Kwa nini usiseme usiku ule ule wa show? Unadhani mashabiki watakuelewa next time?
Yeah.
Kwa nini usitengeneze image yako? Fanya show, dai pesa zako kiheshima na hamkuandikishana hata hivyo, anasema na hamkuandikishana hata hivyo, hata hiyo uliopewa down payments analalamikia hiyo. Mbona mambo ya kudhulumiwa kwenye show ni ya kizamani sana, si kwa management ya kisasa kama WCB. Why unachafua image siku ambayo watu wameshalipa pesa zao? Kwa nini mikataba isiseme 2 days kabla ya show huo umeshalipa pesa yote? Take care bro, umepambana sana kutengeneza image yako, usikubali kuichafua kirahisi hivyo.
Jamaa ameongea point moja kubwa sana na nimemuelewa. Pengine Harmonize angeamua tu kufanya ambavyo amezungumza jamaa. Lakini pia kuna mwingine hapa anaitwa DJ Zedi. Kwanza jamaa kama vile ameongea neno kali sana. We, umeona hii? Naomba niseme we mtu wa watu, yani mtu ambaye mwanaume ambaye sio riski. Yeah, akasema usijaribu kuja Kenya kutuonyesha madharau tena. Unataka dola, ulisikia huku ni Amerika. Una nini wewe? Yeah.
Safi. So unaweza kuona ni reaction gani ambao wameonyesha mashabiki wa kutokea nchini Kenya ambao walihudhuria ile siku. Wao ndo wanaelewa kadhia gani ambayo imewakuta ile siku baada ya kuhudhuria kwa ajili ya kutazama burudani kutoka Harmonize, lakini Harmonize hakuweza kupanda kwenye stage kwa sababu tu promoters walishindwa kumaliza malipo yake.
Yeah.
Alishapewa down payments lakini hakumaliziwa hela yake yote iliyobaki. That's why alishindwa kwenda stage kupanda. Swali ambalo sisi kama wana IG Live tunajiuliza, je, Harmonize alichokifanya aliangalia ya kuangalia mashabiki, si ndio? Kwa alichokifanya ina maana alijizingatia yeye kuamua kwa upande wake, lakini ya kuangalia mashabiki itawaumiza ama itawaathiri kiasi gani.
Yeah, so nasema kwamba msanii lazima ujipe thamani, umeona, ujue thamani yako ni nini. Pengine labda angesema afanye for free, labda kwa wakati mwingine anahisi kwamba angedharaulika au angesema Harmonize ni wa rahisi rahisi, ni easy.
Kwani kuna shida gani ya Harmonize kuingia hasara kwa show moja? Just imagine umetengeneza jina lako kwa muda wa miaka mingi.
Ile asiharibu image yake.
Kuna hasara gani ya Harmonize kuriski siku moja tu, labda kuficha ile aibu? Sawa, wewe fanya, mashabiki wasijue nini kilitokea nyuma yenu wewe na promoters, nyuma kilichotokea kati yako wewe na promoters. Nenda ka perform, kafanya show, dai kama kuna jamaa kaongea kitu point hapa. Dai hela yako taratibu, ushaelewa. Ikishindikana next time usikubali sasa, kwa sababu tunaamini sasa mlisaini mkataba ambao mnalipana masaa machache kabla ya show.
Yeah.
Next time usikubali kwenda kufanya show sehemu bila kulipwa siku yako, at least siku kadhaa kabla ya show yenyewe kufanyika.
Labda ofisi ingembana mikataba labda na ofisi yake, labda usifanye show free bila kulipwa. Unaona? Kuna mtu hapa amesema ukija Kenya jipange, maana yake tutakupiga kwa mawe. Umeona? Panda private chopper urudi TZ, hapa hakuna klasi yako. Nyenyekea Mungu akutumikie bure kabisa. Yaani watu wameumia sana. Tatizo vijana wengi wanaingia kwenye muziki na kujisahau. Never come back to Kenya. Watu wanamwambia Harmonize hivyo, mashabiki wamekasirika sana mzee.
So binafsi mimi nafikiri alichokifanya Harmonize, naweza kusema alifanya vile labda kulinda na kuthamini thamani yake, kuangalia naweza kusema kovu ambayo ametengeneza kwa mashabiki. Kwa sababu gani? Mashabiki walikuja pale kwenda kumsupport, walitokea wengi kwa ajili ya kuja kwenye show. Mashabiki swala la wewe kutokulipwa aliwahusu, kwa sababu wao wamelipa viingilio na wewe mpaka ulikubali kwenda na ukaposti kwamba utakuwa kwenye show, tayari ulikuwa unaamini unaenda kufanya kazi na promoters ambao unawaamini. So kama ungekuwa uamini, basi ungetengeneza mazingira wewe kupata haki yako mapema. That's why kadhia yake ambayo imemkuta juu ya yeye na promoters haikutakiwa kuathiri mashabiki.
Okay. Yeah.
Nilikuwa namsikiza leo Jaguar kwenye moja ya interviews ambazo amezifanya na Mseto East Africa, na yule mtangazaji mkubwa sana nchini Kenya anaitwa Mzazi Willy Mtuva.
Okay. Yeah.
Jamaa ameongea kwa kirefu kidogo, akasema kwamba ningalikuwa mimi ndo Harmonize, umeelewa, kama nilivyokuwa nasema mwanzo, mimi ningefanya tu show, ushaelewa, nisingeanza kuuliza masuala, kujali masuala ya hela, kwa sababu tayari mashabiki wamekuja uwanjani, umeelewa, mashabiki wamekuja kwa sababu wametokea kwa sababu wanaupenda mziki wa Harmonize na wanamuheshimu vile vile, wanapenda talent yake, ni fans wake, ushaelewa.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah, ni kweli.
Kwa kujali tu hilo mashabiki kuja uwanjani, Jaguar akasema yeye angekuwa ni yeye kama ndo Harmonize angeenda kuperform, ushaelewa, lakini masuala ya malipo angekuja kumalizana baadaye.
Yeah.
Sasa alichokifanya Harmonize mimi binafsi sikiungi, sio kitu sahihi.
Kweli. Yeah, sio kitu kizuri for sure. Kwa sababu gani Chris umezungumza vitu vingi sana. Umesoma comment moja hapo ya mshabiki amesema baridi ya kubakwa, lakini pia kuna baadhi ya watu simu zao zilipotea. Kwa mfano ingetokea labda hata vurugu watu wakapoteza maisha, lazima ingekuwa lawama kubwa ni kwa Harmonize, lakini pia kwa uongozi wake wa WCB. Kwa hiyo mimi nadhani Konde Boy ana kazi kubwa sana ya kuzungumza na mashabiki wa Kenya. Ana kazi kubwa sana maana watu kama vile wamenaa mikono na hawamtaki kumuona Kenya.
Safi, lakini nilisema mwanzoni kuna vitu vichache vya kujiuliza. Miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kujiuliza kwa hichi kilichotokea, je, Promoters wanachukulia poa wasanii, hilo ni jambo moja ambalo nataka kujiuliza, nadhani Esco utaleta maoni yako baadaye.
Yeah.
Lakini vile vile haki ya shabiki aliyelipa kiingilio iko wapi?
Ni vipi? Yeah.
Ushaelewa? Lakini vile kuna kitu cha kujiuliza, issue ya kutoka kulipwa dola, kwa sababu kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba Harmonize alikataa kulipwa hela ya Kikenya, anataka dola, ushaelewa?
Yeah, ndio hivyo wamesema wanataka dola huko Marekani. Yeah.
Ilikuwa ina mantiki kiasi gani? Sawa, inawezekana labda kibiashara alikuwa anaona inamsaidia, lakini ilikuwa na mantiki kiasi gani akizingatia mashabiki tayari washakuja uwanjani na tayari watu washajua ni tayari, yani ni show ambayo ishaandaliwa tayari, watu wamekuja tayari kupata burudani.
Yeah. Yeah, kweli.
Ushaelewa?
Yeah.
Jambo lingine la kujiuliza, kwa nini WCB hawakuchukua tahadhari mapema kama wao kama management? Kwa sababu tunaamini hiyo sio kitu cha kwanza kutokea Kenya. Nishasema Tiwa Savage ashakumbana na hiyo kadhia nchini kutokana na promoters hao wa Kenya.
Yeah.
Kama WCB washakuwa ni wazoefu sasa kwenye hii masuala ya entertainment, wanaijua vizuri Kenya, ushaona, wanajua vizuri ma promoters wa kule. Kwa nini hawakuchukua tahadhari basi at least walipwe hela yao mapema ili isitokee tena masuala haya kuto kupanda kwenye stage eti kisa tu hujalipwa hela?
Yeah.
So ni vitu ambavyo Esco nadhani unaweza kutoa nini mtazamo wako at least kidogo.
Yeah, ni kweli issue ya promoters kuwachukulia poa wasanii wa Kenya hiyo inawezekana kwa sababu unajua mtu umemtoa Tanzania akavuka boda kuja mpaka kwenye nchi yako na mlikubaliana, nadhani walikaa wakaongea Harmonize na promoters kwamba kabla ya show cash. Unapata vizuri eh? Kwa hiyo kutokumlipa Harmonize, mimi nadhani pia walimchukulia poa pia. Unajua eh? Labda tuseme labda wangekaa wao promoters na msanii husika kuangalia wanalipana vipi, aidha baada ya show au kabla ya show. Kwa hiyo msanii kama Harmonize ni mtu aliangalia thamani yake, umeona ukubwa wake, the way amehustle kufika pale, akaona si vema kuperform bila kufanyaje, kulipwa. Chengine kwa mashabiki, mashabiki wamefika katika sehemu husika, umeona wamefika ukumbini, wanakusubiria, wamejaa, uje kuimba kwa ajili yao. So unavyosema issue kama ya Jagwa, huyo mtangazaji anasema kama ingekuwa ni yeye pia au kama ingekuwa ni Jagwa ni yeye ndo Harmonize angeimba kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo kwa Konde Boy mimi nahisi kuacha kuperform sio kitu kizuri, pengine labda angeahirisha siku moja kabla. Umeona watu wameshakuja katika sehemu husika, watu wameshaja na kusubiria kuona show yako, alafu hakutokea, sio kitu kizuri. Umeona kwa jinsi ambavyo Harmonize amefanya issue ya kulipa dola na hela nyingine sio ya msingi sana.
So big deal sana by the way.
Sio ya msingi sana ya hivyo.
So mimi binafsi ninavyoelekea mwishoni naweza kusema kwamba kwa sababu wasanii wa Kenya wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Wakenya wanaopenda sana muziki wa Tanzania. Huo ni ile ni lawama ambazo wamekuwa wakizitoa sana wasanii wa Kenya kwamba Wakenya hawasupport muziki wa kwao, wanapenda sana muziki wa Tanzania.
Yeah. Oh, yeah.
Na kweli tunashukuru kwamba kwa sababu talent nyingi za kutoka Tanzania zimepokelewa vizuri nchini Kenya. So tusiharibu image ya muziki wa Bongo Flava nchini Kenya kwa vitu ambavyo ni vidogo sana.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Show ya siku moja isifanye basi iharibu kile kitu ambacho watu wamekitengeneza kwa muda mrefu, miaka mingi sana. Bongo Flava at least nowadays inaaminika nchini Kenya, Wakenya wanaopenda muziki wa Tanzania.
Yeah.
Ni kitu kizuri by the way, na sio Tanzania tunapenda muziki wa Kenya, ushaelewa?
Yeah.
Mbali na kwamba wasanii wa Kenya wanalalamika kwamba wasanii wa nje kutoka mfano kuja Tanzania, Watanzania wakienda kuperform Kenya wanalipwa hela nyingi sana kuliko wasanii wa pale wazawa wa Kenya.
Yeah, what's up, kweli?
Umeelewa? So can you imagine ni damage gani umeisababisha?
Yeah.
Mioyo ya mashabiki imeumia kiasi gani? Huyu mtu tumelipa kiingilio kikubwa, hajatokea kwenye show.
Yeah. Alafu kutokea.
Watu wanasema sio wameibiwa simu zao kwa sababu mwisho kuwa na shot na vurugu na polisi ikabidi waondoe, polisi ikabidi waondoe watu.
Na kama Chris ulifuatilia au kama shabiki ulifuatilia, uliona kipindi Harmonize anaingia Kenya, mapokezi yake walimpokea sana yani. Kwa hiyo Harmonize vitu kama vile mapema angeviona the way watu walimpokea kama vile rais, watu wengi. Kwa hiyo mimi nadhani ana kitu kikubwa sana cha kufanya kwa mashabiki wake Kenya. Yani ana kitu kikubwa sana cha kufanya. Yes.
Tumalizia kwa kusema kwamba katika kitu chochote kile, wewe ukishakuwa ni public figure, au umeshakuwa ni mtu ambaye tayari ni whether ni msanii au mtu yeyote ule, mtaji mkubwa ambao unakufanya wewe usurvive ni mashabiki.
Wanaitwa rasilimali watu.
Ushaelewa? Rasilimali watu.
Yeah.
Hao ndo wanafanya wale wa kina Diamond, Harmonize, WCB imesimama kutokana na nguvu ya mashabiki walioko nyuma.
Yeah, boy.
Kwa hiyo unapokuja kuharibu hii au unaposhindwa kuithamini au unachukulia poa, unajijali mwenyewe, sio kitu kizuri by the way. Unaua kile kitu ambacho unaua nguvu yako, nguvu ambayo inatakiwa kusupport wewe, imekuwa ikikubeba kwa sababu bila mashabiki hakuna Harmonize.
Yeah.
Ushaelewa bwana?
Yeah. Na chengine promoters wa Kenya au hata wa TZ, kuweni makini sana kwenye malipo na wasanii. Mimi nadhani yeah.
Tatizo promoters hapa, cha msingi management ziwe serious, ushaelewa?
Yeah.
Sipeleki msanii kama hela yangu hajalipa maybe siku tatu kabla ya show.
Yeah, ni kweli.
Basi ni kitu kidogo, tunafikiri promoter atakuita kama ana hela. Lazima atafute hela akulipe kabla ya siku tatu and then mambo yote yaisha, au sio?
Hainaga noma mzee.
You already know mimi naitwa Chris Favors, ilikuwa ni IG Life, nilikuwa na Esco.
Sema yule mwana ambaye baada ya wanafunzi kulipwa zile mia mia akutokea tulichomfanya hata kusahau. Siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti.
Oh yeah. Until next time, tukumbushe kwamba sisi tunapatikana Instagram kama Simulizi na Sauti. Nenda follow page yetu huko kuangalia kila kitu ambacho tunakipost, kwa sababu sio kila kitu kinapanda hapa kwenye YouTube.
Yes.
Kuna habari nyingi sana zinapanda kwenye page yetu huko Instagram, Simulizi na Sauti, au unaweza kanicheck mimi Chris_Favors, lakini vile vile Esco_Donut.
Instagram. Yes.
You already know, tukutane tena kwenye show zingine hapa SNS.
Yep.
Usiache kutazama.
Sahau ndugu yako nyuma ya kamera.
Big shout out kwa Simon behind the camera, ndo director wa IG Life. Lakini vile vile usahau kutazama show zingine zote ambazo zinaonekana hapa SNS kama The Black Chair, Roundup, 6x6, Misele, Mkulima inarudi, au sio bwana?
Bao. Soon.
Yeah, you already know. Until next time, yo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.